Huu kwa siku ya hii leo. Watanzania watakiwa kudumisha amani licha ya tofauti zao za kidini.
Kuaminiana, kuzungumza na kuheshimiana ndiyo njia pekee itakayowezesha jamii yetu kuishi kwa amani na utulivu.
Serikali ya wanafunzi Ndaki ya Mtakatifu Agustino Sautiso yapata safu mpya ya uongozi. Kabado Christopher Kabado ni rais mteule.
Nimeweza kuona changamoto nyingi sana zinazowakumba wanafunzi ambazo kimsingi zinahitaji moyo.
Wananchi mkoani Mwanza wameaswa kutokujihusisha na kilimo cha kuhamahama ili kuhifadhi na kulinda mazingira.
Kupata ushauri wa kitaalamu katika shughuli zetu za kilimo ili kupata mazao ya kutosha.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo utapata nafasi ya kuyatazama katika wasaa huu wa Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa makala ya Kandili la Sauti, ni matumaini yangu umeshinda ukiwa mzima na buheri wa afya kabisa, na pengine kama afya imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akuafu uweze kurejelea katika hali yako ya kawaida. Karibu katika wasaa huu sasa tupate nafasi ya kuanza kumulika na kuangaza kwa mapana zaidi taarifa muhimu ambazo zimepata nafasi ya kutikisa ndani ya mipaka ya Ndaki ya Mtakatifu Agustino. Mwenyeji wako katika wasaa huu unaitwa Maltini Nyoni. Shukrani sana kwa wewe ambaye umejiunga nasi kwa hivi sasa, tukiwa tunaanza kulikunjua jamvi la makala haya kwa siku ya hii leo. Mwashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza Renatus Nkwande ametoa wito kwa wakufunzi wa elimu ya juu nchini kuhakikisha kwamba wanawalea vyema wahitimu wa elimu ya juu ili waweze kuwa wenye maadili zaidi. Askofu Mkuu Nkwande amesema hayo katika sherehe ya kumbukizi ya Mtakatifu Agustino, somo wa Ndaki ya Mtakatifu Agustino. Mwanahabari wetu Andrew John Nki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Ni katika maadhimisho ya siku ya kumbukizi ya Mtakatifu Agustino, ambaye ni somo na msimamizi wa Chuo Kikuu cha SAUT, yaliyofanyika katika ukumbi wa M15 chuoni hapo Juni 15 mwaka huu. Akizungumza katika hafla hiyo, Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza Renatus Nkwande amewasihi wakufunzi wa chuo hicho kuongeza juhudi katika ufundishaji wa wanafunzi kwa lengo la kuzalisha wasomi wengi hapa nchini.
Kabisa tusisitize, wakufunzi sisitizeni kwamba vijana wetu, wahitimu wetu wawe na nidhamu.
Aidha, Baba Askofu Nkwande amewataka vijana kuwa na nidhamu, uvumilivu pamoja na kuishi maisha ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kumwenzi Mtakatifu Agustino.
Kwa hiyo nidhamu, lakini na maadili pia. Maadili lazima tuyasisitize sasa sana sana. Vijana wetu maadili hatuwezi kusema kwamba sasa sijui ndo yamepungua kuliko wakati nyakati za nyuma, mimi sielewi, lakini kweli tunapoona dalili tunaziona. Mnapoanza kukumbatia na vitu vingine vya kigeni ambavyo hatukuwa navyo, huko ni kuporomoka kwa maadili, tena ni kuporomoka kubwa kweli. Nyie ndio mtakuwa wazazi wa kesho. Ni kitu gani mtakachorithisha kwa watoto wenu kama pengine nyie mnaishiwa maadili kiasi hicho? Ulevi, madawa ya kulevya, mambo ya ovyo ovyo ya ngono zisizokuwa za kawaida. Mnacheka lakini ndio hivyo. Wengine wamo humu humu ikiwezekana, lakini nao wanacheka eti.
Kuhusu suala la matumizi ya mitandao ya kijamii, Askofu Nkwande ametoa wito kwa vijana kuepukana na matumizi mabaya ya mitandao hiyo.
Huwezi ukaingia kwenye mitandao humo ukawa unatukana tu, hata kama mtu amekosea. Sahihisha kweli, kosoa kweli, lakini watu wanatukana tu, ni matusi tu. Mwenzake akikosea kuweka comment fulani anarushiwa tusi.
Karushiwa tusi. Sasa unajiuliza kweli huo ndo usomi?
Profesa Agnes Nyamora ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT, utawala na fedha, amesema chuo hicho kinaendelea kusimamia maadili ambayo yanawafanya wahitimu kulitumikia taifa kwa uadilifu.
Jiji la Mungu lazima liwe safi, na wote kwa nafasi yetu lazima tufanye matendo ya usafi. Usafi sio lazima kufagia tu. Usafi ni kufanya wajibu wako. Usafi ni kuhakikisha kwamba kama wewe ni mwanafunzi unasoma kikamilifu, kusudi utakapotoka hapo wakisema wewe umetokea wapi? Nimetokea SAUT. Mtu anafanya hivi, sio anakuonea aibu. Kwa sababu gani? SAUT tunahakikisha mnachomwa vizuri na matofali na moto, kusudi muwe matofali ya moto kweli kweli huko mitaani mnapokwenda.
Katika hatua nyingine, Profesa Nyamora ametoa wito kwa vijana kuzingatia maadili ya Kitanzania na kutofanya mambo yasiyofaa.
Naomba nisipoteze muda sana, nimepewa dakika 10 lakini nikiweza kusave dakika 5 kwa sababu tuko nyuma ya muda. Naomba tutakiane kila la heri katika shughuli zetu za leo ambazo zinatukumbusha kwamba lazima tuwe waadilifu. Huyo Mtakatifu Agustino kwanza alikuwa mtu wa hapa na pale, nafikiri mnanielewa nikisema hivi, lakini kwa maombezi ya mama yake na kwa nira yake mwenyewe na juhudi yake akaweza kujirudi, akawa mtu wa Mungu, akawa kiongozi mahiri wa kanisa. Mpaka leo tumesimama hapa kumpa happy birthday.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa hafla hiyo wameunga mkono wa suala la vijana kuzingatia maadili ili kuwa na jamii iliyo bora.
Lakini cha msingi ambacho kimesisitizwa siku ya leo na Mhashamu Baba Askofu ni kwamba kijana yeyote ambaye anatoka chuo kwenda mtaani, maadili ni kitu cha msingi sana na kinamsaidia yeye kujijenga, na hata kama hatutopata ajira huko mtaani, lakini kuwa tu na maadili inatosha.
Sisi kama vijana tunaweza tukajitoa katika ujana huo, tukachana na anasa, tukachana na starehe, tukaweza kuwa vijana bora ambao tukua mfano bora wa kuiga katika jamii yetu. Kumbe chuo kwa namna moja kimefanya kitu kikubwa.
Nikiripoti katika makala ya Kandili la Sauti, mimi ni Andrew John Key.
Mtazamaji, uongozi ni kuacha alama. Hiki ndicho ambacho kimejidhihirisha katika serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUTSO, ambayo inamaliza muda wake mara baada ya kukamilisha ujenzi wa choo cha kisasa kabisa kilichogharimu kiasi cha shilingi milioni 40 za Kitanzania. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa chuo hicho, makamu mkuu wa chuo Balozi Profesa Costa Mahalu amesema alama iliyoachwa na viongozi hao waliomaliza muda wao itasalia na kuwa kumbukumbu ya kudumu ndani ya historia ya chuo hicho. Mwanahabari wetu Christina Lighton anasimulia zaidi.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT kampasi ya Mwanza, Profesa Costa Ricky Mahalu ametoa pongezi kwa serikali ya wanafunzi SAUTSO ambayo inakwenda kumaliza muda wake wa uongozi hivi sasa kwa kukamilisha mradi wa ujenzi wa choo chuoni hapo. Profesa Mahalu ametoa pongezi hizo wakati wa hafla ya uzinduzi wa choo hicho ambacho ujenzi wake umegharimu kiasi cha shilingi milioni 40 za Kitanzania mpaka kukamilika kwake.
Sina budi kuwapongeza serikali ya SAUTSO ambao umekuja na mradi huu mmeuanza. Pesa huwa ni nyingi, hata ingekuwa shilingi 10,000 tu, lakini ni nyingi sana, lakini milioni 40 kwa kweli nadhani zimetumika vizuri. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Katika mazungumzo pale nielezwa kwamba bado kuna tatizo la vyoo kuwa na harufu ambayo kwa kweli sio nzuri, na nilipokuwa nikiongea na rais wanafunzi nimemwambia kwamba katika taratibu zake za kukabidhi ofisi, nadhani hilo pia asikalie kimya, lazima alieleze. Kwa hiyo serikali ya wanafunzi wakuja waweza kufahamu kama kitu gani anaweza kufanya.
Kwa upande mwingine, Profesa Mahalu ameeleza kuwa jambo ambalo limefanywa na uongozi wa serikali inayokwenda kumaliza muda wake ni la kihistoria, ambayo itabakia katika akili za watu na uongozi ujao.
Uongozi unaondoka umeacha landmark moja kubwa sana hapa, na nahakika kwamba uongozi utakaokuja pia na wenyewe utakuwa katika hali kama hiyo, na wenyewe wataacha kitu ambacho kwa kweli kitakuwa ni cha mfano pia, kwamba kumekuwa na uongozi ambao ulikuwa ni uongozi wenye busara, hekima, na wametumia kila kitu kiwezekanacho kuacha kitu kama hiki wanapoondoka. Mtakumbukwa na hawa watakaokuja. Na nimeona pale jina, kuna jina la rais wa wanafunzi, basi nadhani mwisho wake landmark hapa na hongereni sana.
Kwa upande wake, rais wa serikali ya wanafunzi Avilati Manase, yeye ameeleza kuwa kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa chuo hicho ulikuwa ni moja kati ya mpango mkakati wa ofisi yake pamoja na bunge la wanafunzi la SAUTSO.
Mradi huu ilikuwa ni uongozi na kamati ya uongozi ambao nilikuwa nao, tulikaa tukashirikishana kuona ni kitu gani tutakiacha hapa kwa ajili ya wanafunzi wenzetu wanaoendelea na shule. Tukaona tujenge choo kwa sababu kuna upungufu wa vyoo hapa chuoni na vile ambavyo vipo pia vingine miundombinu ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo tukakubaliana, tukaona ni kitu gani tufanye kwa ajili ya mazingira ya mazuri ya kujisomea. Tukaona tuanzishe mradi huu wa choo, tukashirikiana pamoja na bunge, wakalipitisha. Walipolipitisha tukawa tumelifanyia kazi na tukalipeleka management wakalipokea vizuri na mradi ukapitishwa ukafanyika na sasa umekamilika.
Aidha, ameongeza kuwa licha ya kufanikisha kukamilisha kwa mradi huo, zipo changamoto ambazo amekumbana nazo hadi kukamilika kwa ujenzi wa chuo hicho na kuzinduliwa na makamu mkuu wa chuo cha Mtakatifu Agustino SAUT kampasi ya Mwanza, Profesa Costa Riki Mahalu.
Changamoto zilizokuwepo ni upande wa bei, labda vitu ambavyo tulipanga kununua kwenye bill of quantity ambayo tuliipanga, tukienda madukani tunakuta vitu vinaongezeka bei, vinaongezeka. Kwa hiyo ilitupa changamoto kidogo, na namna ambavyo tuliplani kufanya na engineer kwa kuanza labda msingi tuanze na mawe, tuanze na matofali, ikaje kuonekana ardhi haisapoti kuanza na matofali, ikabidi tubadilishe tuanze na mawe. Kwa hiyo tulihisi pesa haitatosha, lakini tukajibana kwa kadiri ya uwezo wetu tukaweza kufanikisha. Lakini pia jambo jingine la changamoto, tuna choo pembeni ambacho kilikuwa kinatumika previously. Kile choo kina harufu kidogo ambayo sio nzuri na ina interact na choo kipya, ambayo ni changamoto tunategemea serikali inayokuja itaitatua kuona ni utaratibu gani utawekwa kwenye matumizi ya vyoo hivi.
Na mara baada ya simulizi hiyo, twende kwa mapumziko mafupi, tarejea tena na simulizi nyingine ambazo tumezidi kuzifumbata katika wasaa huu wa Kandiri la Sauti kwa siku ya kileo. Na hapa tupo katika lango kuu la kuingilia katika ndaki ya Mtakatifu Agustino. Miaka 25 inasherehekewa katika ndaki hii tangu kuanzishwa kwake mwaka 1998. Usibanduke kando mwa runinga yako, punde nitakuwa narejea.
Habari, naitwa Belinda Wera, nilisoma chuo cha Mtakatifu Agustino aka St. Augustine SAUT Mwanza kuanzia mwaka 2008 mpaka mwaka 2011, lakini hivi sasa mimi ninafanya kazi Vodacom, mtandao Super 5G ya kwanza Tanzania kama Head of Customer Experience and Digital Care. Ninajivunia kuwa mwana SAUT kwani nilifundishwa misingi ya dini, lakini pia kujitegemea na kufanya bidii katika kile ambacho katika vyote ambavyo ninavifanya. Nipongeze chuo kwa kufikisha miaka 25 ya kujenga jiji la Bwana na kutoa Watanzania ambao wanafanya vizuri sana katika industries mbalimbali.
Na mtazamaji wa makala ya Kandiri la Sauti, tumerejea tena kuendeleza simulizi pana ya matukio ambayo amepata nafasi ya kujili na kuchomoza ndani ya ndaki ya Mtakatifu Agustino, pahala ambapo dirisha la udahili kwa ngazi ya cheti na diploma ingali inaendelea. Unachotakiwa kufanya ni jambo moja tu, kutembelea katika tovuti ya chuo ya www.saut.ac.tz. Hapo utapata maelekezo na kina zaidi na namna gani ambavyo unaweza kujiunga na ndaki hii kongwe yenye historia pana ndani ya mipaka ya Tanzania. Tusonge mbele kwa simulizi nyingine ya matukio ambayo tumepata nafasi ya kukuandalia katika wasaa huu kwa siku ya hii leo.
Watanzania wametolewa wito wa kuhakikisha wanadumisha swala zima la amani licha ya tofauti za kiimani walizonazo. Rai hiyo imetolewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza, Balozi Profesa Costa-Ricky Mahalu katika kongamano la pili linalowajumuisha viongozi wa dini na waamini mbalimbali kujadili masuala mazima ya kiimani na namna gani ambavyo zinaweza kutumika kulinda amani ya taifa. Mwanahabari wetu Jerome Robert ametuandalia taarifa ifuatayo.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Mwanza, Profesa Costa-Ricky Mahalu akizungumza katika kongamano hilo amesema Tanzania haiwezi kudumisha amani, utulivu na usalama bila kuanza kufahamiana vyema, kuheshimiana na kuvumiliana kuhusu tofauti walizonazo, huku wananchi wakizingatia mila, desturi na miiko ya dini na jamii zao.
Kuaminiana, kuzungumza na kuheshimiana ndiyo njia pekee itakayowezesha jamii yetu kuishi kwa amani na utulivu bila kubaguana kwa misingi ya imani zetu za kidini.
Profesa Mahalu amesema kuwa uvumilivu wa dini katika kutunza amani katika jamii yenye imani za dini mbalimbali ni hulka ya kila mtu kuheshimu dini ya mwingine. Naye Shekhe wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke kwa upande wake amewasihi Watanzania kutanguliza utaifa wao katika kila jambo bila kujali tofauti zao za kidini, kabila wala maeneo yao ya asili.
Tunasali, tunasoma, tunagraduate, tunafanya hivi ni kwa sababu nchi ina amani, nchi imetulia, nchi ina raha, nchi ina uwezo wa kuzungumza. Tukichezea tunda linaloitwa amani, amani, waulizeni Wanyarwanda, waulizeni Warundi, nendeni hata Syria, nendeni kaulizeni, na ni watu je wasomi.
Bagaile Valerian, yeye ni kuhani mkuu Rastafari mkoa wa Mwanza, anatoa wito wa kila mmoja kwa eneo la imani yake kuhubiri amani na upendo kwa wote, akisema huo ndio msingi wa mafanikio yote katika taifa.
Kwa hiyo mimi unaponiita sina dini huwa nakubali, lakini unitafute katika matendo yanayofanana na dini yako. Nafanana? Kama sifanani, basi dini nimeikosa, lakini kama nafanana matendo ya kweli na haki katika yale unayojifunza, basi mimi nastahili kuwa pamoja na wewe bila kunibagua, bila kunitenga.
Aidha, kongamano hili ni la pili la mazungumzo baina ya dini linalofanyika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, likiandaliwa na idara ya falsafa na maadili katika chuo hicho kwa lengo la kuwaleta pamoja viongozi wa dini mbalimbali kuendeleza mazungumzo yanayochochea na kuongeza uelewa kwa wanajamii juu ya falsafa ya kuvumiliana miongoni mwa watu wa imani za dini mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mimi ni Jerome Robert wa Sauti Digital.
Na mtazamaji, tuipe kisogo taarifa hiyo na tusonge mbele kwa taarifa nyingine ambazo tumepata nafasi ya kukuandalia katika wasaa huu. Wanafunzi wa elimu ya juu nchini Tanzania hawapo nyuma katika kuhakikisha wanakuwa sehemu ya kuhifadhi na kuyalinda mazingira. Kutoka katika Ndaki ya Mtakatifu Agustino Tanzania Bewa Kuu la Mwanza, wanafunzi wa shahada ya kwanza ya ualimu wameeleza sababu zinazopelekea uchafuzi wa mazingira, huku wakitoa wito kwa jamii kuhakikisha kwamba wanapanda miti ili kulinda na kuhifadhi mazingira. Mwanahabari wetu Clement Robert anasimulia zaidi.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT wameitaka jamii kuzingatia umuhimu wa kutunza mazingira dhidi ya shughuli mbalimbali za kibinadamu kwa faida ya kizazi cha sasa na baadaye. Wakizungumza kwa nyakati tofauti kwenye mawasilisho ya kazi za sanaa walizofanya kabla ya kukamilisha shahada zao za ualimu ndani ya Ndaki ya Mtakatifu Agustino Bewa Kuu la Mwanza, wanafunzi hao wameeleza shughuli za uvuvi, ukataji miti na matumizi mabaya ya vyanzo vya maji ni sababu kuu za kuharibu mazingira kwenye jamii.
I'm here to present a scenario about environmental conservation.
Niko hapa kuwasilisha kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira kupitia mchoro ufuatao ambao unaeleza juu ya hali ya miti ambayo inaendelea kwenye mazingira yetu, na upande wa kulia unaonyesha shughuli za kupanda miti.
Through the following explanation, it will explain how the scenario is talking about. For example, on the left side of the scenario, show the activities which practiced on the environment about deforestation activities.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watu kujua namna ya kutunza mazingira na kuepuka ukataji wa miti na kuchochea upandaji wa miti ili kuepukana na wanyama kuhamahama kwenye mazalia yao.
And on the right side, show the activities to protect the environment through discouraging deforestation activities and encouraging afforestation activities in order to provide animal habitats as shown on the top of the scenario.
There is a concept which explains about the use of water, competing interest use of water.
Hapa kuna dhana inayoeleza kuhusu matumizi tofauti ya maji. Kama unavyoona, kuna mahitaji tofauti ya maji na shughuli zake ambazo zinafanya binadamu.
As you see, there is a difference and the other related. As you can see here in our concept, there is people who are swimming in the
Kama unavyoweza kushuhudia kwenye mchoro wetu hapa, kuna watu ambao wanaogelea ziwani, lakini wakati huo huo kuna baadhi yao ambao wanachota maji na wengine wanafanya shughuli tofauti, ambavyo vyote hivyo vinakamilisha matumizi ya maji kulingana na mahitaji yao, huku ikiongeza uwezekano mkubwa wa uchafuzi wa maji kwenye vyanzo vyake, jambo ambalo linaweza kusababisha maradhi mbalimbali.
lakes, and also there is some of people who are fetching for the water. Others are doing different things, which it shows the competing interest use of water. Through such concept, you can see the use of water on its different for the interest, establishing the settlement far away, but also education is needed so as to ensure there is no water pollution in the water resources, so as to preserve water which are available in different resources for the current generation and another society.
Tunaweza kuzuia uharibifu wa vyanzo vya maji kwa kuweka makazi mbali, lakini pia kusambaza elimu kwa watu ili kuhakikisha hakuna uharibifu kwenye vyanzo vya maji.
Mbele yenu tunawasilisha shughuli ya uvuvi ambayo inahusisha njia mojawapo ya matumizi ya uvuvi haramu, yaani kutumia vifaa ambavyo vinasomba kila kitu ndani ya ziwa au bahari. Vitu hivyo tunaweza tukatumia kokoro. Kokoro namna jinsi lilivyotengenezwa, limetengenezwa kwa matundu madogo sana, ambapo ni haramu katika shughuli ya uvuvi, kwani kokoro hili linasomba kila aina ya mazalia yaliyopo ndani ya ziwa ama bahari.
Kila mwaka wanafunzi wa shahada ya kwanza ya ualimu Ndaki ya Mtakatifu Agustino hufanya mawasilisho ya kazi za sanaa ambazo hulenga kurekebisha au kuelimisha jamii kuhusiana na mambo kadhaa yanayoendelea, ikiwa ni pamoja na kuonyesha njia sahihi ya kutumia rasilimali zilizopo. Mimi ni Clement Robert.
Mimi naitwa Goodluck Samuel Ngai. Nimesoma St. Augustine University of Tanzania. Nilijiunga mwaka 2010 mpaka 2011 level ya certificate, na baadaye 2011 mpaka 2014 katika degree Bachelor of Arts in Mass Communication. Na sasa hivi ni Public Relations Specialist wa benki ya NMB, tuko hapa Dar es Salaam. Yote haya ambayo tunayaachieve kwa sasa, yote ambayo tunajivunia kwa sasa, ni sababu kubwa ya malezi mazuri, sababu kubwa ya elimu nzuri ambayo tulipata St. Augustine. Walimu wazuri, mazingira mazuri ya kujifunzia na nidhamu ambayo tulijengewa pale imetufanya mpaka sasa hivi tumeaminiwa na taasisi zetu, tunafanya kazi kubwa, tunafurahia, na kwa hatua kubwa sana tunazopiga kwenye maisha yetu ni kwa sababu ya St. Augustine University of Tanzania. Hongereni sana kwa kutimiza miaka 25.
Na mtazamaji, hili ni lango kuu la kuingilia Ndaki ya Mtakatifu Agustino, Bewa Kuu la Mwanza, pahala ambapo wasomi wa ngazi ya juu hupata nafasi ya kupikwa na kupikika kweli kweli katika fani mbalimbali. Shukrani sana kwa ambaye unazidi kutegea muda wako wasaa huu wa Kandili la Sauti kwa siku ya leo. Mimi naitwa Martin Nyoni. Tusonge mbele kwa taarifa nyingine ambazo tumepata nafasi ya kukuandalia katika wasaa huu kwa siku ya hii leo. Serikali ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUTSO imepata safu mpya ya uongozi mara baada ya uchaguzi uliopata nafasi ya kufanyika mnamo Juni 23 mwaka 2023. Bwana Kabado Christopher Kabado ameibuka kidedea katika uchaguzi huo akimbwaga Bwana Lameki Mabuga. Nimepata nafasi ya kuzungumza na rais mteule Bwana Kabado Christopher Kabado, na shukrani sana kwa kuweza kushiriki na kuzungumza nasi katika makala haya ya Kandili la Sauti kwa siku ya kileo. Pengine wanaokutazama kwa hivi sasa watataka kufahamu kwa mapana Bwana Kabado Christopher Kabado ambaye ni rais mteule katika serikali ya wanafunzi katika Ndaki ya Mtakatifu Agustino. Nini hasa ulikuwa ni msukumo wako ambao ulikupelekea kuweza kuwania katika nafasi hiyo ya juu ya uongozi katika Ndaki ya Mtakatifu Agustino?
Nimeweza kuona changamoto nyingi sana zinazowakumba wanafunzi ambazo kimsingi zinahitaji moyo mkubwa, pia maombi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Nimeona wanafunzi wetu wengi wamepata changamoto nyingi. Kwa hiyo nimeona sasa kumbe mimi nikipata nafasi hii ninao uwezo mkubwa wa kuzishughulikia mimi mwenyewe usiku na mchana kwa kila hali na mali. Kwa hiyo hivyo vitu ndivyo vimenisukuma kuja kuwasaidia wanafunzi wenzangu.
Tulishuhudia kampeni ambazo zilikuwa zina hamasa kubwa sana. Pengine ulikumbana na changamoto gani wakati wa kampeni?
Sidhani kama kulikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakifanya kilikuwa ni response na mpinzani anafanya nini, kwa sababu siwezi kufanya kampeni kubwa sana zinazoweza kufanya niwe nashindana na mtu mwingine ambaye ni tofauti na anayeshindana naye.
Kwa sasa ni rais mteule ambaye unasubiria kuweza kuapishwa na kuanza kutimiliza majukumu yako rasmi katika serikali ya SAUTSO. Kipi ni kipaumbele muhimu ambacho utakwenda kuanza nacho?
Kwanza kabisa tuna mradi mkuu wa serikali ambao ni mradi wa free wifi. Mradi huu ni mradi wa internet ambao upatikanaji wa internet kwa wanafunzi. Mradi huu utafanya kazi ndani ya miezi 8, kwa maana ya kwamba semista moja miezi 4 na semista nyingine miezi 4. Huu ndio mradi mkubwa ambao ni mradi mkuu wa serikali yangu ya mwaka 2023 na 2024.
Umeeleza kwa mapana namna ambavyo utakwenda kuanza nacho kipaumbele chako hicho muhimu. Pengine utakwenda kutumia mikakati gani katika kuhakikisha kwamba unafanikiwa kufikia azma yako na kutimiza ndoto za wale waliokupigia kura?
Miradi kama hii inategemea pesa, na pesa ni akiba ambayo tunayo SAUTSO. Akiba ambayo huwa tunaipata ni kupitia fedha ya kila mwanafunzi ambaye yupo hapa maeneo ya chuoni. Kila mwanafunzi kwenye administrative cost huwa anatoa shilingi 10,000, na kwa mujibu wa idadi ya wanafunzi wa mwaka jana ni kama walikuwa 14,000, si chini ya 14,500. Maana yake tunategemea kuwa na wanafunzi si chini ya 15,000. Kwa hiyo pesa yao ile ikishatoka, wakishalipa kwa wakati, basi tutaitenga bajeti, ambapo hiyo bajeti ikishatoka kwa wakati ndipo tutakapoenda kukamilisha swala letu la mradi wa internet.
Na mtazamaji wa makala ya Kandili la Sauti, huyo ni rais mteule wa serikali ya wanafunzi SAUTSO akizungumza nami akieleza mipango na mikakati aliyonayo, na anataja kwamba pindi atakapokula kiapo kuanza kutimiza majukumu yake rasmi, hayo ndiyo ambayo ataweza kuanza nayo katika meza yake. Na sasa tuelekee ukingoni katika makala haya kwa siku ya leo. Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Amina Makilagi ametoa wito kwa wakazi wa mkoa Mwanza kutojihusisha na kilimo cha kuhamahama ili kuyalinda na kuyahifadhi mazingira. Mwanahabari wetu Nancy Mlai ametuandalia taarifa kwa mapana zaidi.
Hayo yamesemwa na afisa tawala mkoa wa Mwanza Margaret Longilo John wakati akimwakilisha Bi Amina Makilagi katika hafla ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani iliyoandaliwa na Ndaki ya Mtakatifu Agustino Behewa Kuu la Mwanza.
Kuepuka kilimo cha kuhamahama, maana kilimo hiki kinasababisha ukataji miti ovyo na hivyo kusababisha jangwa na kupotea kwa viumbe hai pamoja na uoto wa asili. Sita, kupata ushauri wa kitaalamu katika shughuli zetu za kilimo ili kupata mazao ya kutosha na kuendelea kutunza rutuba katika nchi yetu.
Kwa upande wake, mwenyeji wa hafla hiyo, makamu mkuu wa chuo Balozi Profesa Costa Mahalu ametoa wito kwa wanazuoni nchini kutumia taaluma zao katika kufanya tafiti zaidi katika kutunza, kulinda na kuhifadhi mazingira hapa nchini.
Elimu na uhamasishaji. Wanazuoni wanaweza kuendesha programu za elimu na kampeni za uhamasishaji ili kuongeza uelewa kuhusu uchafuzi wa mazingira na umuhimu wa kuchukua hatua na kadhalika na kadhalika.
Jerome Kayombo ni meneja kanda wa Baraza la Uhifadhi na Utunzaji wa Mazingira nchini NEMC. Amesema kuwa matumizi ya plastiki ni hatarishi kwa wananchi, hivyo ametoa wito kwa wadau wa mazingira na wananchi wote kushirikiana kutokomeza suala hilo.
Inasisitiza umuhimu wa kushirikiana kwa wadau mbalimbali, serikali yenyewe, private sector, wadau wa maendeleo, development partners, viwanda na wengineo. Lakini pia inasisitiza kuhusu utoaji wa elimu kuhusu haya masuala ya taka hatarishi.
Kwa upande wake, meneja mipango wa shirika la utunzaji wa mazingira la Emedo Arthur Mugema amewahimiza wananchi kutotupa taka za plastiki ziwani kwani zinasababisha uharibifu wa mazalia ya samaki.
Na tunajua samaki kama sato wanazaliana pembezoni mwa ziwa. Sasa tunavyoendelea kuchafua ziwa kwa kiasi kikubwa sana, maanake tunachangia kupunguza mazalia ya samaki.
Naye mkurugenzi wa Nourish Africa B Balbina Andrew amewasihi vijana kutumia taka za plastiki kwa kujipatia kipato kwa kufanya bunifu mbalimbali.
Tunabadilishaje taka kuwa mali? We give waste life every day. Tunazipa taka maisha kila siku, aidha kwa kuzipunguza, lakini kwa kupunguza matumizi, tusiwe tunatumia sana plastic.
Siku ya mazingira duniani huadhimishwa Juni 5 ya kila mwaka kwa lengo la kuikumbusha jamii na kila mmoja wajibu wa kutunza mazingira. Na mwaka huu siku hii imeongozwa na kauli mbiu isemayo tumia mfuko mbadala wa plastiki kwa ustawi wa afya, mazingira na maendeleo ya uchumi.
Naam, taarifa ya kwake Nancy Mlai inatupa nafasi ya kuweka nukta katika makala haya ya Kandili la Sauti kwa siku ya kileo. Kabla ya kusema kwa heri, ni washukuru wale wote ambao wamesababisha nimeweza kuonekana kwa uzuri kabisa. Piga picha wangu ni Clement Robert, amesababisha nimeweza kuonekana kwa uzuri kabisa, lakini mtu wangu wa mwanga kwa siku ya kileo amesababisha mambo yote yamekwenda kwa uzuri kabisa ni Angel Petro. Lakini mwongozaji wa makala haya ya Kandili la Sauti kwa siku ya leo ni Jerome Robert. Mimi naitwa Martin Nyoni, nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kushiriki katika makala haya kwa kuyatazama kwa mapana zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.